Waziri wa Kazi, Ajira na Mahusiano ya Viwanda wa nchini Uganda, Kanali mstaafu Charles Okello Engola ameuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake leo saa 2 asubuhi wakati akiingia kwenye gari lake kuelekea kazini, polisi wamesema. Msemaji wa jeshi la polisi la Uganda, Fred Enanga, amewaambia waandishi wa habari kuwa waziri huyo amepigwa risasi nyumbani kwake huko Kyanja na mmoja wa walinzi wake ambaye alifyatua risasi kadhaa akiwa karibu naye. Mlinzi huyo ambaye amefahamika kwa jina la Wilson Sabiti alikimbia kutoka eneo la tukio hadi kwenye maeneo ya maduka ya Kyanja, barabara ya Ring, ambako aliingia kwenye saloon na kujipiga risasi yeye mwenyewe na kufa papo hapo. Video mbalimbali ambazo zimesambaa mtandaoni zimemuonesha mwanajeshi huyo akiwa amevaa sare zake za kijeshi akitoka kwa waziri huyo baada ya kumpiga risasi, na anaonekana akiwa anapiga risasi juu kuelekea katika maeneo hayo ya center na kisha kuingia katika saloon, na hapo akajipiga risasi ya kichwani na kufariki hapo hapo. Kuna mashuhuda waliosema kwamba alikuwa anawaambia hajalipwa mshahara wake kwa miezi kadhaa, na akawa anawaonya kwamba wasimsogelee ama wasifanye chochote, na hakutaka kumdhuru mtu yoyote zaidi ya kupiga risasi hewani. Hata hivyo, imebainika kuwa mlinzi huyo amemlinda Waziri Engola kwa mwezi mmoja tu. Waziri wa Jinsia na Kazi Betty Amongi amewaambia waandishi wa habari kuwa Sabiti alikuwa mlinzi mpya. Kwa upande wake, msemaji wa polisi amesema ni mapema kwa sasa kuthibitisha chanzo cha mlinzi huyo kumuua bosi wake na kwamba upelelezi upo katika hatua za mwanzo.